Tamara ni mfanyakazi kwenye kampuni hii iitwayo Fisher. Kampuni hii inajihusisha na mambo ya kisheria haswa kwenye taasisi mbalimbali kama makampuni ya mabenki na kuzitengenezea sheria kwa wateja wao na kuwasimamia upande wa wakili. Tamara pia yupo kwenye mahusiano mazito na mshikaji wa kuitwa Clinton, ila wawili hawa hawajafunga ndoa, pia wanaishi pamoja. Sasa leo upande wa kazini kuna kikao kuhusu biashara inavyoenda na ushindani ulivyokuwa. Pia anaingia mwanadada wa kuitwa Kenzi. Anatokea Durban na kuletwa hapa Joburg, ni kama adhabu aliyofanya huko Durban, na hapa wanampokea, ila atakuwa kwenye ngazi za chini, ni tofauti alivyokuwa ofisi ya Durban. Sasa kwenye kikao hichi kuna kampuni iitwayo TT Bank inataka kufanya nao kazi, na kazi hii anaambiwa Tamara kuwa aisimamie vizuri na washawishi vizuri na waoneshe sheria vizuri. Kikao kikamalizika na Kenzi anaambiwa kuwa kwa sasa atakuwa kwenye ofisi ya Tamara kwa muda, kwa sababu ofisi yake inafanyiwa ukarabati kidogo. Basi bana, kwake Kenzi ilikuwa sio tatizo, ila hichi kitengo cha Tamara ni kitengo ambacho Kenzi anakiweza sana. Sasa Tamara yuko ofisini, alikuwa ameshika maua ambayo kaletewa na mpenzi wake Clinton, ni kama kuomba msamaha kwa alipotoka nyumbani hali ilikuwa sio shwari, waligombana. Sasa Kenzi anamuuliza kuwa kwani una boyfriend? Tamara anajibu ndiyo. Kisha Tamara anamwambia hivi karibuni itakuwa siku yangu ya kuzaliwa, ningependa kukualika nyumbani kusherehekea. Kenzi akasema atakuja, aondoe shaka kwenye hilo. Sasa Tamara alipofika home na kumkuta mpenzi wake na kumwomba msamaha kwa kile kilichotokea, na wakaelewana na mambo yakakaa mswano. Sasa leo Clinton anakuja kumtembelea Tamara kwenye ofisi yake. Sasa wapo kwenye mazungumzo, Tamara anamtambulisha Kenzi kuwa huyu ndio mpenzi wake, ila Clinton na Kenzi wanaonesha kama wanafahamiana kwa muda mrefu sana. Clinton anamuuliza Kenzi kuhusu bi mkubwa wake anaendeleaje. Kenzi anasema bi mkubwa wake ameshafariki, ila alikuwa anamkumbuka sana Clinton jinsi alivyokuwa anapika. Tamara akauliza kwani mnafahamiana? Clinton akajibu ndiyo, tulikuwa tunaishi karibu sana, ila ni miaka mingi imepita. Sasa Clinton alimwomba Kenzi siku moja wapate chakula cha pamoja wote watatu, yani Clinton, Kenzi na Tamara. Sasa kipindi anaondoka, lakini Clinton anaonesha kama kuna kitu hapa, na Tamara anamuuliza vipi, kuna tatizo? Clinton anasema hakuna tatizo. Sasa leo Tamara anakutana na rafiki yake kuita Sando, na Tamara anamuelezea kuwa kuna uwezekano Clinton na Kenzi walishawahi kuwa kwenye mahusiano kabla yeye na Clinton, ila Sando anamwambia hao ni marafiki tu. Tamara anasema mbona sio kwa furaha ile, yawezekana Clinton atapiga nduki hii ya chini kwa chini. Sando anamwambia acha fikra potofu, hata Clinton alikuwa na wasiwasi na wewe na Lawrence, ila sasa anaona kawaida kwenye urafiki wenu. Tamara anasema hadi mama yake mzazi Kenzi alikuwa anapikiwa na Clinton. Sando anamwambia basi fanya uchunguzi wa chini chini, ila usioneshe kama unawachunguza. Ilipofika asubuhi ya leo, Tamara anapata kifungua kinywa ili aende kazini, na Clinton anatoka ndani na kumwaga Tamara, ila Clinton anakumbuka jambo na kumwambia Tamara kuwa leo tutapata lunch na Kenzi, ila sifikirii kama unahitaji kusikia mazungumzo yetu, ila kama utapenda kusikiza mazungumzo yetu mchana wa leo tujumuike wote. Tamara anasema leo atakuwa na kazi nyingi za kufanya, kwa hiyo itakuwa vizuri wao waende kufanya mazungumzo yao. Sasa mchana huu ulipofika, anaonekana Clinton wamemaliza lunch yao, ila wanasimama na kuongea mawili matatu. Clinton anamwambia ndoto yako tokea kipindi kile ulikuwa unataka kazi nzuri, nyumba nzuri na kampuni yako na wafanyakazi watazingatia vizuri wafanyakazi wao. Kenzi anasema ni kweli, ila anapaswa kurudi kazini na tutakutana siku nyingine. Wanakumbatiana ili kuagana, ila Kenzi anaamua kumpa kiss la upendo na kuondoka. Clinton anamwambia subiri kwanza. Mwamba anamwambia nao yupo kwenye mahusiano na anampenda sana Tamara na hataki jambo hili litokee tena. Kenzi anasema haitojirudia, kisha akatembea. Lakini anaonekana Kenzi anataka kurudisha majeshi ya Kimarekani vitani kwenye ardhi ya Afghanistan, aliyakuwa nchi hiyo ina amani kwa sasa. Jioni ya leo ilipofika, Tamara yuko hapa na anamsubiri Lawrence, na Lawrence huyu hapa. Tamara na Lawrence ni marafiki wa kushibana sana. Mwamba anamwambia Tamara kuwa baada ya kusogeza muda wa kikao kazini, mbona yeye hakutokea kabisa? Tamara anauliza kivipi, mbona sikuelewi? Lawrence anamwambia kwamba nilimwambia Kenzi akwambie nimebadilisha muda wa kikao, kwani hakukwambia? Tamara anasema Kenzi aliniambia kuwa umemwambia leo hakuna kikao kabisa. Mshikaji anasema hapana, mbona yeye alikuja na amejiandaa na documents zote, kama alielewa vibaya asingekuja. Mwamba anasema sasa anaanza kuwa na wasiwasi na huyu bibie. Lawrence anamuuliza Tamara, ulisema ulisoma naye chuo kimoja, je, unamjua vizuri? Tamara anasema ndiyo, ila hakuwahi kuwa rafiki yangu, ila rafiki yake wa zamani Clinton. Mwamba anasema tuwe naye makini huyu bidada. Na jioni ya leo ndiyo siku ya birthday ya Tamara na watu wapo hapa na Kenzi anaingia eneo hili. Basi bana, wakaanza kula chakula kwa pamoja, ila Kenzi akaanza kumshika maungoni mwanetu Clinton, na Mwamba anashangaa huyu bidada vipi? Clinton anaamua kuaga kwamba anaenda kuchukua maji kidogo. Kenzi akadakia na mimi nataka. Tamara akashangaa, hawa vipi? Kuna nini hapa? Ngoja niwafate huko huko. Clinton anamwambia Kenzi kwamba anafanya nini kwa sasa, wao ni marafiki tu. Mara anaingia Tamara na kumuuliza kuna nini au kuna tatizo. Clinton anasema hakuna tatizo. Anapoulizwa Kenzi pia naye anasema hakuna tatizo. Basi anawaambia wajumuike kwenye meza. Sasa ilipofika asubuhi, Clinton anaandaa kifungua kinywa, Tamara anaingia hadi hapa. Hajakaa vizuri, Kenzi anatuma picha Kwa Clinton ya Tamara na Lawrence walipokumbatiana kwenye ule mgahawa waliokutana Tamara na Lawrence, na Tamara anapomuita Clinton yuko kwenye mshangao na simu yake, na anapoulizwa vipi, kuna nini, Clinton anasema hamna kitu. Inatumwa picha nyingine ambayo Kenzi kakaa kimitego na ujumbe juu yake uliosomeka hivi: we are better fit sex. Ujumbe huu ulikuwa na maana kuwa wao ni bora zaidi kwenye mizagamwano. Sasa mshikaji akaamua bora amueleze mpenzi wake ukweli na kumwambia kuwa Kenzi anajaribu, lakini kabla hajamaliza Tamara anasema hataki kusikia chochote, aishie hapo hapo. Sasa leo Kenzi yuko ofisini anachukua laptop ya Tamara na kujaribu kuingiza password kwenye laptop hii, na sijui anatafuta nini hapa. Na mchana wa leo Kenzi akaletewa zawadi ya nguo za ndani, na kwenye jina la mtu aliyemletea zawadi hiyo linasomeka C. Sasa Tamara anashangaa C ni Clinton au ni nani, ila anaamua kupotezea tu. Sasa hapa leo kuna meeting ya kikao. Tamara yupo kwenye maongezi kwenye kikao hichi, anakuja mtu na kuwaomba viongozi kuongea nao. Mwamba anawapa barua ambayo imetumwa na Tamara kwenye ofisi yake ili waachane na kampuni hiyo, atafute kampuni nyingine. Sasa Mwamba analalamika kuwa hana imani na wafanyakazi wao. Tamara anaitwa ofisini na kuulizwa, na Tamara anasema yeye hakutuma hiyo email. Utata unakuja hapa, nani katuma hiyo email? Tamara anasimamishwa kazi mpaka Rob aje kufanya uchunguzi kama email ya Tamara ilikuwa hacked au vipi. Rob ni IT wa hii kampuni. Sasa Lawrence na Tamara walitoka kidogo nje ya jengo ili kuzungumza kilichotokea. Tamara anasema yeye hakutuma hiyo email na hata alipojaribu kugagua kwenye laptop yake hakuona sehemu kama alituma. Mwamba anamwambia nilimuona mara kwa mara Kenzi akiwa anashika vifaa vyako vya kazi, nilimwacha cause nyinyi ni marafiki. Tamara anasema yeye hamjui, wamekutana kwenye kazi tu. Mwamba akasema basi hapo kutakuwa na wivu ndani yake, kwa hiyo awe makini. Sasa Tamara anarudi ofisini kuchukua vitu vyake, anakuta zawadi ambazo alipewa Kenzi zinaonesha kabisa zimetoka kwa Clinton, na Clinton anaingia hapa, bidada na mchana Clinton kwa kumletea zawadi Kenzi hadi za nguo za ndani. Mwamba anasema yeye hajui hilo, mbona yeye akutuma hizo zawadi kwake? Tamara anasema vitu viko wazi kuwa yeye na Kenzi walikuwa wapenzi. Mwamba akasema wao ni marafiki tu, asiwe na mawazo mabaya, mbona yeye na Lawrence anavyowaona, mbona afikirii hivyo? Bidada akasema hajali kuhusu hilo na kwa sasa anaangalia mustakabali wa kazi yake, kisha akatembea. Tamara leo anamwaga mshikaji, anaenda kwa Lawrence na atakaa huko mpaka akili yake itakapokaa sawa. Anatoka na kuwasha ndinga yake na kutembea, na pembeni Kenzi anaona mipango yake inaenda sawa kwa upande wake. Sasa upande wa Lawrence anapika chakula na kuja Tamara, na Mwamba anamwambia kuwa alikuwa na hasira, kwa hiyo anapaswa ale kwanza. Bibi anasema hapana, labda wine tu. Anamtia moyo wapambane, arudi kazini. Wanakumbatiana. Tamara anataka kumkisi mshikaji, ila mwanetu Lawrence anagoma, sio manifongo yeye. Anasema hapaswi kuwa hivyo. Ila upande wa pili wa Clinton anapiga simu sana kwa Tamara na simu hazipokelewi. Sasa leo Robo amekuja kutoa ushahidi kwenye uchunguzi wake kama IT wa kampuni. Anasema ni kweli email ilitumwa imetoka kwenye laptop ya Tamara, kwa hiyo uchunguzi umeisha. Huku nyumbani Tamara yupo na rafiki yake Sando, anapiga stori mbili tatu, anaingia Lawrence. Tamara anamuuliza kwenye kikao kimeendelea nini? Mwamba anasema kuwa uchunguzi unasema ni kweli email imetoka kwenye laptop yako na kesho unahitajika kwenye interview. Sasa leo Lawrence anaenda ofisini kwa Rob na kumwambia kuwa anahitaji video za siku ambayo email ilitumwa ili ajue kama kweli Tamara alituma hiyo email. Maana yake alisema kuwa laptop ya Tamara ilitumika na inaonyesha ilikuwa hapa eneo la kazi. Mwamba anamwambia haina shida, ila kuna fomu ajaze kisha watakuja kuchunguza tena. Anagewa fomu Lawrence na kutembea. Tamara upande wa ofisini, mabosi zake wanamfukuza kazi rasmi kutokana na ushahidi kukamilika. Tamara anaondoka kinyonge sana. Sasa Tamara yupo kwenye mgahawa na rafiki yake Sando na kumwambia kuwa amefukuzwa kazi. Sando anamwambia nimekuletea mtu ambaye amefanyiwa vitu kama ulivyofanyiwa wewe na Kenzi. Mwanadada huyu anaingia wa kumuita Michelle na kukaa. Bidada anamwambia Tamara kuwa Kenzi alikuwa mwanasheria wa biashara yao yeye na mumewe. Kenzi alizoeana naye kwa haraka zaidi hadi kupelekea kugombana na mumewe. Alikuwa anamtumia text kila wakati. Alikuwa anajitumia zawadi kama zinatoka kwa mumewe kwenda kwa Kenzi. Jambo hili lilifanya kugombana na mumewe hadi kuachana. Anamuonesha ushahidi wa kadi alizokuwa anamtumia. Kwa hiyo Tamara hahakikishi ashinde hiyo vita, anaweza kumpoteza mtu wake na kazi pia. Dah, kumbe Kenzi anatumia njia zile zile kila anapoenda. Sasa usiku huu Tamara amekuja hapa sehemu ambayo alikuwa anakutana yeye na Clinton, na mara Clinton anakuja. Clinton anamuuliza Tamara imekuwaje kuja hapa, na anaamua kuketi na yeye. Clinton anasema hakuwahi kabisa kumtumia zawadi Kenzi, ila yeye haamini, ila anachongea ni kweli kabisa. Tamara anasema kweli naanza kuamini. Mwamba anamuuliza kwa nini? Tamara anasema kuna vitu vimejitokeza kwenye wiki tatu hizi, utakuja kuvielewa mbele. Wanaombana misamaha, kisha kidebe cha mate kikapitishwa na mpaka home Na kuanza kupongezana kumshinda shetani. Ila kwa mbali Kenzi anaingia chumbani bila hodi na kuwaona watu wako mbioni kukungilana. Upande wa Lawrence baada ya kusaini amekuja hapa kwa Rob kuja kukagua CCTV camera ili kupata ushahidi. Cha kwanza kukagua muda uliotumwa email, nini kilitokea ofisini kwa Tamara. Wanaipata video ya ushahidi kuwa Kenzi aliingia kwenye ofisi hiyo. Mwamba anamwambia Rob anahitaji video hiyo atumiwe kwenye email haraka iwezekanavyo. Kisha anatoka kwenye ofisi ya Rob, anampigia simu Tamara ila Tamara haokoti simu yake. Anaamua atume voice note kwa Tamara kuwa kuna ushahidi mpya wa video umepatikana, kuwa akipata voice note hiyo ampigie. Kenzi anamsikia, anaamua kwenda moja kwa moja hadi ofisini kwa Rob na kujibebisha kidogo na kumwambia kuna kitu anataka amwekee kwenye flash yake. Kenzi anaiona ile video inayomhusu yeye, anachukua waya na kumnyonga Rob na Rob anakuwa mwenda zake. Lawrence anawasha mpira wake na kusepa na Kenzi anamfuata nyuma nyuma na ndinga yake hadi wanafika mtaani kwake. Kabla hajaingia ndani anampigia Tamara waje mpaka home maana ushahidi ushapatikana. Kisha anaingia ndani na Kenzi anamfuata huko huko ndani. Lawrence anapofika sebleni, Kenzi anatokea nyuma yake na bastola na kumwambia ampe video ambayo katumiwa na Rob kwenye email. Mwamba akasema hana video yoyote. Kenzi anasema asimjaribu, atakuwa mwenda zake kama Rob. Mwamba akashtuka, anamuuliza kwani Rob umemuua? Kenzi anasema hana muda wa kupoteza, ampatie hiyo video haraka. Lawrence anamwambia ampe begi lake ili ampe hiyo video. Kenzi anamsukumia begi lake Lawrence na Lawrence anahangaika kutoa passcode kwenye laptop yake. Anaamua kuchukua kitu na kumpiga nacho Kenzi, na Kenzi anafyatua risasi na Lawrence anaenda chini na Kenzi anatimka maeneo haya. Tamara na Clinton wanakuja hapa, wanamkuta Lawrence yuko mahututi, kumbe mwamba hajakufa bana. Clinton anapiga simu upande wa emergency. Tamara anakuja hadi nyumbani kwa Kenzi na kumwambia anajua alichokifanya. Kenzi anamwambia kwamba atoke haraka kwenye nyumba yake kabla hajamfanya alichomfanya Lawrence. Zikachapwa sekunde kadhaa hapa huku na huku, kuna picha zikadondoka hapa na Tamara akaziangalia. Anaiona picha ya mshua wake na anamuuliza kaipataje hiyo picha, na kama kuna kitu kibaya atakifanya kwa wazazi wake basi atamuua kwa mikono yake miwili. Kisha akatembea. Leo asubuhi Tamara anafika hadi ofisini na kukuta kuna mwili unatolewa hapa. Anapomuuliza bosi wake, bosi anasema Rob amekutwa kwenye chumba cha seva na inaonyeshwa amenyongwa, na pia inaonyesha kuna sehemu alikuwa anatuma video na zijajulikana ni video zipi. Tamara anasema kuna uwezekano Kenzi kafanya jambo hili, maana hadi Lawrence amemshambulia kwa risasi na yupo mahututi hospitalini. Tamara anasema waje kukagua laptop yake ya ofisi, maana mazungumzo ya mwisho yeye na Lawrence kuna video ataituma kwenye email, na walipofika kukagua wanaiona hiyo video na wanasema inabidi waipeleke polisi. Tamara anatoka ofisini na mabosi zake wanafika mapokezi, wanamkuta Kenzi na askari polisi wamekuja kuwataka Tamara na Kenzi kusaidia jeshi la polisi kwenye uchunguzi, na wanachukuliwa wote wawili. Polisi anamwambia Tamara kuwa wamekuta alama za vidole kwenye nyumba ya Lawrence na ilikuwaje yeye alifika hapo? Tamara anasema alikuwa anaishi hapo siku kadhaa kwenye nyumba hiyo. Askari akauliza kuna uthibitisho gani? Tamara akasema hata mtu wake analijua hilo na alikuwa anakuja hadi hapo. Upande wa Kenzi anaulizwa usiku wa jana ulikuwa wapi? Anasema alikuwa nyumbani. Askari anamuuliza inaonyesha jana ulikuwa nyumbani kwa Lawrence, je, ulifata nini? Kenzi akasema ni kawaida kusindikizana hadi nyumbani na uthibitisho ninao, walisiti nilinunua kuku kwa ajili ya chakula cha usiku. Upande wa Tamara unapatikana ushahidi wake kuwa hana hatia, yupo huru, ila anaomba kuongea na Kenzi. Polisi anakataa. Tamara akasema si mnataka ushahidi wa mtu aliyefanya tukio, basi niruhusuni niongee naye. Tamara anaingia hadi kwenye chumba hiki na kuongea na Kenzi kumwambia yeye yuko huru, kazi kwake. Kenzi anasema atakuwa huru cause Lawrence sijamuua, yuko hai na atatoka tu, na Rob hakuna mtu anayejua. Kumbe askari anasikiliza mazungumzo yao bana. Askari anaingia kwenye chumba hiki na kumwambia Kenzi amekutwa na hatia na anashikiliwa na jeshi la polisi kuanzia sasa. Wanapotoka, Tamara anamwambia mshua wake ilikuwaje hadi Kenzi awe na picha yake kipindi yupo kijana. Mzee anasema hajui, ngoja akamuulize. Mzee anasema kwamba hii picha alimwachia mtu muhimu sana muda wa ujana wake na alipotezana naye, sasa yeye kaipata wapi? Kenzi anasema alipata kwa mama yake. Je, anafikiri yeye ni binti yake? Maana baba yake aliondoka na kumwacha mama yake akiwa na mimba. Mzee anatambua kuwa huyu pia ni mtoto wake. Kenzi anamtimua huyu mzee. Dah, kumbe hii vita ni ya ndugu bana. Mzee anarudi, Tamara anamuuliza akasemaje Kenzi? Mzee anasema aliiba hii picha bwana, kisha wanasepa. Tamara anaruhusiwa kurudi kazini na kupandishwa cheo, na Kanzi yuko jela anaandika barua na kusema kuwa Tamara, mambo hayajaisha, tutakutana tu. Yes, mzigo wetu unaishia hapa na sijui kama itatoka namba 2, na ikitoka tu nitakusogezea kwenye skrini yako. Mzigo huu umetoka bondeni South Africa. Mzigo huu unaitwa Home Wrecker. Sauti uisikiayo ni ya Khalifa Kiliware, imeandaliwa na Acontinuer Kizinga. Pongezi ziwafikie Mbuya kutoka 254 Kenya, bila kumsahau Upendo, Hamisi Zwene, Swahumu Ugata na wengine kibao. Kwenye komenti zenu tunaziona. Pia pongezi sana kwa wewe ulioitazama video hii mwanzo mpaka mwisho, na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tunakuomba usubscribe, like, share, comment. Niambie umeonaje mzigo huu. Comment yako ni ya umuhimu sana kwetu. Tunapatikana TikTok, Instagram, WhatsApp, Telegram na X kwa jina la 255 nyumbani. Pia tuna group la WhatsApp, tumekuwekea links zote hapo chini. Asante, bye bye.